Mimi nina uhakika Tanzania nzima, Tanzania nzima hakuna muuzaji anayeongoza kuwapenda wateja wake kama mimi. Kama nasema uongo, nikitoka nje nigongwe na gari Tanzania sirudi mzima mimi. Hakuna muuzaji anayewapenda wateja wake kama mimi, kwa sababu mimi kitu chochote ninachowauzia wateja wangu ni kile ambacho hata mimi naweza kukitumia, hata mama yangu mzazi naweza kumpa atumie, hata ningekuwa na mtoto anaweza kukitumia, vitu ambavyo mimi nawapa wateja wangu. Na ile furaha anayosikia ile mteja anakupa hela, sui hapo umechukua hela yani wauzaji wengi hela furaha wanasikiaga pale wakishapokea hela. Mimi furaha yangu kwanza, mimi mteja akishanipa hela anakuwa anaogopa, anakuwa yani na kimuhemuhe, nasubiri kwanza aniambie progress yake inaendaje. Furaha yangu mimi inakujaga pale mteja ananiambia, "Niffer, nimepaka kitu fulani jamani," hapo ndo nasema sasa. Kwa mfano niko Korea, si ndio? Baadhi ya vitu nimeshavichukua. Mnaona hizi product zote, please come close. Hizi product zote ni product ambazo nilikuwa nawauliza wateja wangu, kila mteja anayekuja dukani, "Unapenda kutumia product gani? Product gani imekupenda zaidi?" Wateja wangu waga wakija dukani napenda kuwauliza. Nimepita, nimechukua product kwanza moja moja, kila moja, kila product moja moja, nazijua hizi product, kila product moja moja. Nakuja kukaa hapa leo usiku, kazi yangu ni hiyo moja, kusoma vizuri upya kila product upya, kwamba product hii ina panthenol, product hii ina tea tree, product hii ina PDRN, product hii ni ya blemish, product hii ina collagen, product hii ina kitu fulani. Je, product hii nikipea na product hii napata matokeo gani? Je, product hii nikipea na product hii napata matokeo gani? Zote hizi product wateja wangu wamenitumia sana video, "Niffer, tunataka, tunataka," zinakuja zote hizi. Nimeshanunua mzigo wangu ambao nataka uje, niko hapa taratibu nasoma. Kuna watu wanaonaga hizi sheet mask, anaona tu ni sheet mask tu ni kawaida, sio lazima kupaka. Ndugu yangu, sheet mask zina umuhimu wake. Unaona zote hizi nimewachukulia. Alafu kitu kingine, mimi siogopi kuonesha mzigo wangu ambao ninauleta Tanzania kabla sijafika, kwa sababu hata mtu aagize na yeye kila kitu kama cha kwangu, you will never be me. You will never be me. You will never treat my customers the way I treat them. You will never satisfy them the way I satisfy them. Never. My name is Niffer. I'm Niffer and my customers are Niffer's customers. Sijui unaelewa? Kwa mimi siogopi kuonesha product yoyote ambayo naileta. Nyingine zipo, nyingine hamjawahi kuziona, ni mpya. Kwa mfano, kuna hizi product hizi, lakini sasa sitazionyesha. Hizo ni surprise. Hizo ni tube za wateja ambao wana chunusi. Vile vichunusi vidogo vidogo vinawatokeaga. Tulikuwa tunapata changamoto sana navyo dukani. Lakini sasa hivi mteja akija ana hivyo vichunusi chunusi, chap kwa haraka, wiki zako 2 kwisha habari. Jamani, calming pads hizi zote hizi za Anua hizi zote nimewachukulia zote, Manyo, Torriden zote hizi zote nimezichukua kuzisoma upya, kwamba nikimpa mtu Torriden, kama sitaki kumpa serum ya kampuni hiyo hiyo, nikimpa serum gani itaenda kuwork vizuri? Hivi ni muuzaji gani aache kukaa usiku huu asiende kutembea wapi huko maklabu wapi kwenye vivutio ili asome products kwa ajili ya wateja wake? Achaneni na mimi, achaneni na wateja wangu, sisi ni wa Mungu, mtu wangu. Afu niacheni niringe nitambe, acheni wateja wangu watambe. Ukimwona mteja Niffer Cosmetics, hey, huyo nawashughulikia kisawasawa. Yaani hapa ndo nilikuwa nawapika sasa wateja wangu. Akiingia dakika 0 hata hajasema mimi ngozi yangu, naambia hivyo hapo kwenda kwa elimu.
Hello, my country people. Good morning from Korea. My name is Niffer and today I have good news for you. Baki na mimi.
Hey, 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 hey there. Of course, it's Skin 1004. Moja kati ya kampuni ambayo ina produce very, very good products, na moja kati ya products maarufu ni ile Ampoule Serum ambayo inafanya kazi nzuri sana ya brightening. Lakini pia watu wengi sana ambao wanakuwaga na sensitive skin, hii ni brand ambayo waga inafanya kazi vizuri sana kwenye ngozi zao kwa sababu ndani ina centella. Na mimi Niffer Cosmetics nimepata nafasi ya kuitembelea kampuni hii na kuweza kuona product tofauti tofauti.
Ambazo wanaziproduce. This is the most famous serum ambayo watu wengi sana wanaipenda, lakini ningependa wateja wangu muweze kuniambia kutoka kwenye hii cosmetics line unatamani uweze kupata nini. By the way, nimefurahi sana kufika hapa, nimekaribishwa vizuri sana, nimeongea nao vitu vingi sana, wamenielekeza vitu vingi sana and I cannot wait to work with them. Kazi mlionituma niweze kuifanya nchini Korea, hakika naifanya kisawasawa wateja wangu. Kwa hivyo naombeni mniambie ni product gani mnatamani kuipata kutoka Skin 1004. Wangapi wametumia hii sunscreen, lakini pia ziko moisturizers, zipo face wash, zipo toners, vipo vitu vingi sana jamani, vipo vitu vingi sana. Lakini bila kusahau tuwape maua yao. This place is very nice, it's very calm, it's giving that neutral vibe, very calm vibe kama ambavyo products zao ziko. Kwa hiyo wateja wangu, I'm looking forward to hear from you. Mngependelea niwaletee nini kutoka Skin 100 ambapo leo nimeweza kufika makao makuu ya hii sehemu. Anyways, how do you feel, my customers? How does it feel unauziwa vipodozi kutoka kwa original sources? Yani hata kama uko Musoma, Tanga, Burundi, Rwanda, ni kama umekuja moja kwa moja kwenye maduka yao ambayo yapo Korea, kwenye kampuni zao ambazo zipo Korea, just because kuna muuza vipodozi mmoja tu wa Kihaya ameamua kuwa authentic na kuuza original products peke yake. Yeah, I know it feels good. So baada ya hapo kuna hii sehemu ambayo unaenda unapiga picha, picha zako unazipata hapo hapo, wanazibandika hapa ofisini kwao, inaonekana kama uliwahi kufika, lakini pia wanakupa kopi zako unaweza kwenda nazo. I love you so much, see you later.
So wapendwa wateja wangu, kama nilivyowaambia, leo tumekuja Skin 1004 ambayo ina line ya cosmetics nyingi sana ambazo tunazifahamu ni nzuri. Kwa hii naomba kutoa fursa kwa wateja wangu nyie wenyewe kuchagua ni product gani katika hizi line mnataka zije. Ulitumia product gani kutoka kampuni hii ikakufanyia kazi nzuri sana na unatamani ije original kabisa kutoka Korea? Ni mimi Niffer Cosmetics nikiripoti kutoka Korea. Meno yako yameoza. Hey! Meno yako yameoza, meno yako ni ya njano. Sasa mimi nishai kupitia changamoto ya jino kutoboka, yani jino linatoboka, linauma. Unaelewa maana ya kuuma? Alafu yanaumaga saa 9 usiku, lilikuwa limetoboka na sitaki kulitoa. Sasa nitakuwa natafunaje nyama jamani? Wallahi, Mwenyezi Mungu shahidi, nilielekezwa dawa ya jino ya huku Korea. Ile dawa mpaka inanifikia nililipia 75,000 na ilinisaidia kweli kweli kabisa, ilinisaidia. Sasa nimefika mwenyewe. Kwanza ziko kama chocolate ukiziona, unaona hizi hapa, please come close. Hizi hapa ziko kama chocolate, ukiziona unaweza kusema ni chocolate au biscuit, lakini hizi ni dawa. Kuna ya cavity ya watu ambao meno yao yana matobo. Kuna ya sensitive, watu ambao wakipiga miswaki meno yanakuwa yanauma yanavuta. Kuna ya whitening, watu ambao meno yenu ni ya njano, meno sijui ni ya rangi gani, sio masafi, hauna confidence ya kusmile. Hizi hapa, yani ni number one, number one in Korea. Sehemu yoyote ukiingia unaikuta, sehemu yoyote Korea ukiingia unaikuta. Kwa jamani, wateja wangu ambao mnataka hii dawa ni 55,000, sawa? 55,000 mpaka inakufikia Tanzania. Kama unajijua unataka, sio kila mtu anajipenda. Mimi hapa nachukua, naenda kuchukua ya kwangu, ya mama yangu, wadogo zangu, bibi yangu, wote nawachukulia kwa sababu I want them to be clean. Sasa sio kila mtu ana hulka hiyo, na ndio maana hii nimesema niifungulie oda, ushaelewa. Kwa hiyo anayetaka niambie kabisa, mimi nataka ya cavity, meno yangu yametoboka, au mimi nataka ya sensitive, nikipiga mswaki naumia, au mimi nataka ya whitening, meno yangu sio meupe. Sawa. Kwa hapa 55,000 unaipata hii dawa, ni kubwa alafu sio ndogo, ni kubwa, ni nzuri, yaani ni nzuri hatari, unaona eh? Nzuri sana hii hapa, nzuri sana jamani, zinauzwa mpaka kwa acha nisiseme, maana kuna watu, acha nisiseme zinauzwa mpaka wapi. Kwa hiyo jamani, hizi hapa karibuni sana.